Tuje kwenye usajili. La tatu bado mimi unajua clubs, ukiona nimeenda Porto uko Portugal, club kazi yao ni kufanya biashara, ni kuuza wachezaji. Unajua mchezaji akifanya vizuri wanamuuza. Sasa mimi juzi nimepata nini ofa ya mchezaji dola 500,000, lakini mimi sasa siwezi kumuuza mchezaji. Kwa nini mimi najenga kikosi? Hatuhitaji pesa, ndio tunahitaji, lakini hatuwezi kumuuza huyo mchezaji. Kwa nini? Tuna mkataba naye na kwa kuwa ndio kwa kibiashara, kwa pesa ambayo tumelipa na pesa ambayo tunaweza kupata ni pesa kubwa, lakini tumesema hapana, hatutaki kuuza wachezaji. Lakini sasa tunataka kuja na ile youth system. Wapi nimeongea na watu wa Arabuni ambao ni asilia yao ni Tunisia, lakini wana background ya Ufaransa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na scouts ambao watatembea nchi nzima na tutatafuta team ambayo itakuwa under 14, under 16, under 18. Tutaanza na timu tatu. Wachezaji angalau 25, 25, 25, wachezaji 100. Na itaenda kwa kipaji. Alafu hata awe mtoto wa maskini, basi huyo mtoto tutamleta Dar es Salaam, na hatutaki yeye azurure zurure akae sijui tumlipie guest, hapana. Yaani tunatafuta familia ya Kisimba ambayo tutamlipia kitu ambacho tunasema ni paying guest, ataishi nao, atapata ile mazingira ya kifamilia na tutamlipia, lakini pia tutamlipia kwamba aende shule, sio kwamba aje acheze mpira tu. Kwa nini kesho asipofanyikiwa basi awe na maisha ya mbele kufanya mambo mengine? Lakini tunataka kukuza vipaji ili tuweze kucreate hawa kina Mkudes, kina Jibs, kina Shabalalas wa kesho, lakini wakue kwenye mfumo na falsafa ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hivyo hiyo ni plan yangu. Na mimi nitajitenga zaidi sasa kwenye issues za executives. Mimi nataka ni focus zaidi kwenye miundo mbinu, nataka ni focus zaidi kwenye youth development program, ni invest huko pesa zaidi. Tuje kwenye usajili. Unajua usajili bado Simba nikiri kwamba tuna issues, hatuna mfumo mzuri wa scouting. Na ndio maana ukiona mwaka jana, unajua mimi ni mtu ambaye wapi kama kosa limetokea mi nakiri kwamba kosa limetokea. Tumewatumia wataalamu wa South Africa, wamewafanyia analysis wale wachezaji wa Brazil na nini na nini, kati ya watatu wawili wameshaondoka, wamefeli. Umesikia? Sasa of course unaweza kumleta mchezaji ambaye amefanya vizuri sana sana kwenye timu moja, ukimleta huku kwenye mfumo asiperform, inaweza kutokea, lakini tunataka tuweke mfumo kwamba angalau asilimia kubwa ya wachezaji ambao tunasajili wafanyikiwe. Na mwaka huu unajua mimi bado nakumbuka zile goli 5-5, sijui kama nyinyi mnakumbuka. Na zinaniuma mpaka leo. Umeelewa? Kwa hivyo na goli zile zote zimeingia pale katikati kwa center back pale. Sasa juzi nimeona Onyango amekuwa best defender kwenye Kenya Premier League, captain wa Gor Mahia, lakini MVP hapa tumekuwa na MVP ni Chama, MVP wa Kenya ni Onyango. Na paka Gor Mahia kocha wao amehuzunika sana kutokana na yeye kumkosa huyu mchezaji. Lakini la pili, tumemleta yule kijana anaitwa Rally Bwalya. Wengine mtakuwa mmemsikia Micho kamuongelea Rally. Na Micho ni kocha mkubwa, alikuwa kocha mkubwa Yanga, lakini baada ya hapo yani amepanda mpaka kwenda kufundisha Zamalek.
Na Zamalek unalipwa mshahara dola 25,000 kwa mwezi, dola 30,000. Umeelewa? Kwa hivyo yeye kasema kwamba kati ya talented players pale Zambia, na tumeongea na watu wetu wa Zambia pale kwamba ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na ni mdogo. Na sasa hao wachezaji wadogo tuna sign nao mikataba zaidi ya miaka 2. Na tumemleta striker, kwa nini pia tunahitaji nguvu pale. Kwa hivyo mimi naona sasa hivi tumekaa vizuri. Kitu moja, hili jambo limepita. Umesikia? Huyu mtu ameenda Yanga, sawa? Mimi namtakia kila laheri. Kwa nini mimi sitaki kuanza kujibishana na mtu ambaye hayuko kwenye taasisi yangu? Naona kwamba haina faida. Kwa nini mimi nitasema, alafu jana nilimgusia, alafu hiyo hiyo mwandishi ameenda amemwambia kwamba mwenyekiti kasema hiki na yeye atasema hiki na mimi nitasema kile, kitu ambayo haina dira kabisa. Namtakia kila laheri, akawasaidie Yanga, lakini mimi nakuambia kwamba hapa Simba hatuna pengo. Tutapata bonge la CEO ambaye atakuwa ni makini, na atakuwa ni executionist. Niambie boss.
Kwa majina naitwa David Felician. Hapo kulikuja ofa ya mchezaji wa kigeni, lakini tunafahamu kwamba na sisi Tanzania tunahitaji kuona wachezaji wetu wanaenda nje, kwa maana nao wanakuwa mapro. Sasa ikatokea Simba mchezaji wa Kitanzania hawa hapa wa ndani amefanya vizuri, ikaja ofa. Je, kwake nayo inaweza ikatokea kama ambavyo imetokea?
Unajua nikwambie kitu moja, mimi nikwambie kitu moja, na sisi tunashindana. Mfano mwaka jana Ibrahim Ajib alipata ofa TP Mazembe. Sawa, lakini sisi tulikuwa tunamtaka pia. Kwa hiyo sisi tumempa ofa, yeye kaona kwamba sisi tumempa ofa kubwa zaidi, ambayo ina maslahi makubwa zaidi, kwa hivyo amekubali kubaki. Lakini kama mchezaji kama Kichuya alipata timu, mbona tumemwachia? Sisi Simba hatupendi tunataka wachezaji wetu waendelee. Umeelewa? Na ukiona hata kwenye historia yetu Okwi ameondoka, amerudi, ameondoka, amerudi na kadhalika. Kwa hivyo sisi tuko open, lakini kwa wachezaji wetu wa star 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 ambao tunataka kwenda nao mbali, hiyo itakuwa ngumu sana kuwauza. Yes, ma'am.
Naitwa Sada Akida, natokea gazeti la Nipashe. Kwanza nikupongeze mwenyekiti kwa hatua uliofikia, ukiangalia timu ya wanaume na wanawake. Mimi nataka tuzungumzie timu ya wanawake. Umeizungumzia sana timu ya wanaume, lakini hatujaona mikakati yako kuendeleza Simba Queen, ambayo pia Simba Queen inashiriki michuano ya kimataifa. Una usajili ambao unafanyika. Je, mikakati yako iko vipi kuendeleza Simba Queen?
Kwanza ni swali zuri sana. Mimi nimefanya mkutano na technical bench ya Simba Queens. Unajua mjue mimi nilikuwa miezi chache hizi nilikuwa nje ya nchi, kulikuwa na lockdown huko, kwa hivyo nilikuwa siwezi kuja. Lakini nimerudi, nimefanya nao mkutano, tumekaa, tumeona maslahi, tuboreshe wachezaji, tufanye usajili, tumekubaliana mapungufu yetu. Walikuwa wanahitaji goalkeeping coach, walikuwa wanahitaji kama nyinyi sisi huko tuna manager, wanamhitaji matron. Kwa nini? Unajua mwanaume hawezi kuingia kwenye vyumba vya wanawake na kadhalika na kadhalika. Yote tumeaddress na yote tunayafanyia kazi, na hata ukimtafuta manager pale au ukimtafuta bosi atakwambia kwamba mwenyewe ameridhika kabisa. Yes.
Kwa jina naitwa Amos Medek.
Na kwa mtu mimi namtafuta mtu wa Mwananchi ya wa nini wa nini Mwanaspoti. Kuna wewe mtu wa Mwanaspoti? Yupo. Haya. Kwa nini ngoja amalize huyu bosi kwanza.
Mimi naitwa Amos Medek, natokea Mwanaspoti, lakini vile vile natoka Agenda FM Reporter. Swali langu ni hivi kwamba Simba ni klabu kubwa, lakini leo hii hatuoni chochote tunachosema ni customer fans wana uwezo wakaenda wakageti. Kwa mfano sasa hizi mashabiki wanaweza wakapata jezi tu, lakini jezi hizo pia wanapata mtaani, hawana special place ambayo wanaweza wakageti ile jezi. Lakini mbali na hayo wanazungumzia masuala ya mawakala mikoani.
Mimi nilikuwa na suggest au niseme ni ombi kwamba ili kuweza kuwafikia mashabiki wa mikoani ni vema mkawafikiria kwa kufungua aidha maduka, lakini sio maduka ya jezi tu, vile vile kuna shoes, vile vile kuna bags, kuna vitu vingi vingi tofauti. Vile vile nimekuja na proposal, a small proposal that I can present it to you. Naomba nikukabidhi baada ya kumaliza press.
Huyu Simba huyu. Huyu Simba. Wewe niletee hiyo proposal, tutapeleka kwa CEO, utakaa naye, utaona kwamba kama ni win-win situation, tutafanya hivyo. Sasa
Taasisi kubwa kama nyie, ni hatua gani mtaifanya?
mimi nianze na la pili. Wewe unamjua Sven Vandenbroeck? Kwa nini yule mtu kama kuna issue za tolerance, tolerance moja hana ni discipline. Yani he does not give a damn care. Umesikia? Wewe usipokuwa na discipline. Na mimi sijawahi kukutana na Morrison. Ujue, sijawahi, yani nimemuona kwenye TV na nini, lakini hivi ana kwa ana hatujakutana hata siku moja. La pili. La tatu, nimeongea naye kwenye simu, nimemwambia kwamba this club drives on discipline. Kwa nini yeye anaongea Kiingereza? Kwa nimemwambia kwamba nenda kwenye Instagram yako, andika kwamba bana wewe waambie the Simba fans kwamba bana mimi nitakuwa na discipline. Umeelewa? Na mimi kaniahidi mwenyewe kwamba atakuwa na discipline. Kwa hiyo ni la kwanza. La pili, unajua hii corona imetuvuruga sana ukweli. La, kwa nini kwanza tulikuwa tunataka tulete timu kubwa ije icheze na Simba, lakini baadaye ligi imedelay, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ligi imemalizika na tumeshinda na tumepata ubingwa halali. Kwa nini? Unajua hizi za meza meza tupendi sisi, unajua. Lakini la tatu, swali lako la Simba Day, unajua imekuja kwa haraka sana hii. Preparation yetu yani imefanyika kwa haraka sana, na mwaka huu umeona kwamba tumebadilisha mfumo kidogo wa uwanja wa Uhuru na kadhalika, lakini our short term plan is kwamba tutataka tufanye Simba Day kwenye vituo vitatu. Dar es Salaam, tutaanza na Mwanza na tutaanza na Arusha. Lakini pia baada ya hiyo kutakuwa na surprise kubwa ambayo tutakuja kuongea siku nyingine. Asante. Jamani, swali la mwisho jamani. La mwisho boss.
Naitwa Habib Dunia, natokea Uhuru. Mwenyekiti, niko na maswali mawili.
Uhuru, gazeti la chama.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na ndugu yangu Chaza. Kuna swali uliuliza, kuna sehemu wana Simba lazima wawe wazi, kwa maana taasisi yote ambayo inahitaji kujiendesha vyema lazima iwe transparent. Umejibu vyema kuhusu swala la bilioni 20 kwa kusema kwamba kuna mchakato hujakamilika, lakini wana Simba walioko nyumbani wanahitaji kujua kwamba kitu gani ambacho hakijakamilika, kwa sababu kuna vingi ambavyo unajinasibu kuvifanya huenda ni vikawa vikubwa kuliko huo mchakato.
Hivyo vitu ambavyo havijakamilika havikuhusu wewe wala waandishi. Unajua kwa nini? Unajua kuna vitu vya ndani, kuna vitu vya siri, umesikia? Lakini nakuambia mchakato 97% tumefika, na Mungu akitujalia insha Allah kwenye miezi miwili mitatu itakamilika. Si tunajua? Si tunajua baada ya miezi miwili mitatu. Kwa hiyo usio na wasiwasi boss.
Na ishu nyingine kuhusiana na swala zima la usajili.
Yes.
Tunaona Simba msimu huu umesajili idadi kubwa ya wachezaji ambao waliosajiliwa kinafasi wanaendana na wachezaji ambao walikuwepo na hata kiubora pia hawajatofautiana sana. Swali langu ni kwamba usajili ambao unafanywa na Simba ama unaendelea kufanywa na Simba ni kwamba kwa matakwa ya bodi kutokana na zile hamu za bado sijamaliza, kutokana na zile hamu za labda kufanya vyema kwenye Champions League au ni mpango wa mwalimu.
Hapana, hapana. Mpango wa mwalimu lolo. Hii kitu hatuwezi, we brother, hii issue tangu mimi nimekuwa mwenyekiti wa bodi, hakuna mjumbe wa bodi, mwenyekiti wa bodi, sijui kuanza kuongea na mchezaji, kuongea na nani na kocha, na kumwambia kwamba sijui huyu mpange huyu simpange huyu. Lo, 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 lo. Hii kitu ilikuwa zamani. Hatufanyi hayo mambo, tunaenda kwa matakwa ya report ya coach. Kwa nini kesho? Unajua, ngoja nikwambie kitu moja, ni simple. Leo kocha Wekezea wachezaji ambao hamtaki, labda yeye hawataki, kesho can you hold him responsible? You cannot hold him responsible. Atasema wewe ndio uliniambia Mo umlete huyu, sio? Kwa hivyo yeye ametupa targets, lakini kuna targets unaweza kufanyikiwa, kuna targets hata huwezi kufanyikiwa. Umesikia? Mfano tulikuwa tunamtafuta Chris Walia, nani huyu Walter. You know, he was one of the targets, lakini we could not conclude. Na uko muda mdogo, transfer period is coming to a close. So then tunamwambia, but this is our another issue. This is this issue. Anatupa green light, asante, tunasonga mbele. Asanteni sana jamani.